Katika kumbukumbu zangu Zanzibar, toka nimezaliwa Zanzibar, nimeishi mitaa Mtendeni. Kusema kweli, katika kumbukumbu zetu na sisi Zanzibar tumekaliwa. Zanzibar tumekaliwa na Tanganyika na hatuwezi kupata. Tunakumbuka tulikuwa biashara zinakwenda vizuri sana, biashara zenye matumaini, lakini Watanganyika baada ya kuona Wazanzibari biashara zinakwenda wakaziua kabisa, wakawa Wakomoro, Watanganyika, watu wa Mombasa hawaji tena. Lakini naamini hizi chaguzi zinapokwenda, kwa sababu moja tu, Zanzibar asilimia 99 ni Waislamu. Ndio maana tumewekewa mkono na Watanganyika, tumetawaliwa na watu weusi, watu weusi wametutawala watu weusi, na wazungu wapo nyuma ya mgongo ya watu weusi wa Tanganyika, ila wao wanajifanya wazungu kama watu wema hivi kwa Zanzibar kusema, lakini yanayotokea kila uchaguzi, chaguzi sita, chaguzi ya 2001 tumeuliwa, uchaguzi wa Karume ule 2001 ndio tukawekwa lockdown siku 4 siku 5 pale Ramadhani, hatuli hatufanyi chochote, lakini wazungu wamekuja siku mbili tatu pa wakanyamaza. Na kwa sababu hii, kwa sababu asilimia 99 Zanzibar ni Waislamu. Sasa wakichukua nchi wanaonekana itakuwa upande zote za Afrika Mashariki, wapi kokote ule Uislamu utakuja juu. Na wala katika akili zetu Wazanzibari, Uislamu wa jina sio Uislamu ule wa ugaidi. Uislamu kama Uislamu wa kuzaliwa, lakini hao wazungu ndio wanawapa sapoti hii, wanawapa sapoti Tanzania na Zanzibar. Hizi chaguzi zinavyochafuka leo, kesho utasikia Marekani ishasaidia, Mwingereza anapeleka misaada, lakini ingekuwa wanakwamisha misaada yote, labda wanapeleka ile misaada ya kibinadamu, sio misaada ya kuwawezesha wale wabunge, bajeti ya bunge.
Sasa
Hebu mfano mmoja tu, wangeondoa majeshi yote ya Umoja Mataifa ya Tanzania, zile pesa tu wanazozipata kwenye majeshi ya Umoja Mataifa wa Tanzania zinaendesha bajeti nzima ya Tanzania. Wangekata ule tu mfumo, tungekuwa tunaenda. Lakini hao wazungu ndio wako nyuma, hii European Union yote, hawa ndugu zetu wanatupenda, wanatusaidia, lakini hawautaki kubwa Uislamu, ndio wanatupinga hilo. Haiwezekani chaguzi juzi tumeuliwa watu chungu mzima, dunia nzima imeona. Kabla tarehe 26 wameanza kuua, 27 wameua, 28 siku ya uchaguzi wameua, mpaka na basi asilimia 84 hana uwezo Karume kushinda nani Hussein Mwinyi kushinda Zanzibar kabisa. At least wangetudanganya, wangetuibia ile ile 51 kwa 49, lakini hawa ndugu zetu wa kizungu wapo nyuma yao, ndio wanawapa sapoti, kuwapa budget kuendesha. Tukiwaambia, lakini wanakwambia zozo. Mie mchango wangu huo tu mdogo, kwa sababu bado sina uzoefu kwenye kuchangia kwenye mambo ya kwenye ma TV, kwenye online sana.